Mtu huyu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la presha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ameingia gerezani akiwa na tatizo hili na ameendelea kupatiwa matibabu kwa mujibu wa taratibu. Na mara ya mwisho alihudhuria matibabu au kliniki yake mwezi Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo ni kifo cha kawaida kama vifo vingine vya kawaida vinavyotokea. Lakini alikuwa na historia ya maradhi ambayo kwenye postmortem yamethibitika kwamba ndio chanzo cha kifo chake, ni matatizo ya moyo.
Ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, kwa takriban majuma mawili sasa kumekuwa na mjadala mkubwa unaoendelea katika jamii, ni mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Mjadala huo ni ule unaohusu taarifa za kifo cha Sheikh Said Mohamed Ulatule, miaka 80, aliyeripotiwa kufariki dunia Machi 4 mwaka 2023 na alifariki akiwa mahabusu katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Marehemu Sheikh Said Mohamed alikuwa akituhumiwa kwa ugaidi ambapo aliwekwa katika gereza la Segerea na hatimaye Ukonga tangu mwaka 2016, ikiwa ni miaka 7 mpaka umauti unamkuta. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa za vyombo mbalimbali vya habari lakini pia pamoja na taarifa iliyotolewa na mkuu wa magereza ya mkoa wa Dar es Salaam, kamishina msaidizi wa magereza GS Wambura tarehe 9 Machi 2023, marehemu Sheikh Said Mohamed alifariki kwa tatizo la shinikizo la damu kwa mujibu wa hiyo taarifa. Na taarifa hiyo inadai marehemu amekuwa na tatizo hilo toka alipoingia gerezani mwaka 2016. Taarifa hiyo, hasa kipengele cha muda wa mahala ulipoanzia ugonjwa huo, imeleta mkanganyiko mkubwa kutokana na baadhi ya wanaomfahamu marehemu na tukio hilo kulitilia mashaka. Baada ya taarifa hiyo kutolewa na kuleta huzuni kubwa katika jamii na vile vile mjadala mpana katika tasnia ya sheria na haki za binadamu, LHRC ilikutana na jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania ili kujadili jambo hili kwa kina, ambao kiongozi wake ni Sheikh Ponda. Pamoja na mambo kadhaa tuliyoyaona kwa pamoja, sisi taasisi mbili, tuliona kuwa ni hatua muhimu, kuna hatua muhimu za kuzingatia. Na tungependa pia umma ufahamu kuwa marehemu Sheikh Said Mohamed Ulatule hakuwa mtuhumiwa pekee wa tuhuma hizo za ugaidi, bali alikuwa pamoja na mashehe wengine pia na mafamilia yake kubwa, walikuwa watu 6. Wanafamilia hao wakiwa na mkuu wao mzee Suleimani Abdalla Ulatule, huyo ni mwenye miaka 96, wamekuwa mahabusu kwa takriban miaka 7 sasa bila kupewa haki ya kujitetea mahakamani. Hatua hiyo ni kinyume cha sheria za taifa letu, kinyume na haki za binadamu, mikataba ya kimataifa na ni kinyume cha utu. Na Tanzania ni mwanachama wa mikataba mbalimbali ya kimataifa ya haki za binadamu. Kwa hiyo hawa ndugu wamekaa miaka 7, majina yao ni kama ifuatavyo: Mzee Suleiman Mohamed Abdalla Ulatule miaka 96, Ali Mohamed Ulatule miaka 75, Khamis Mohamed Ulatule miaka 61, Nasoro Abdalla Ulatule miaka 43, Rajabu Ali Ulatule miaka 32 na Ramadhani Hamisi miaka 27. Imekuwa ni utamaduni katika taifa letu na sasa inaonekana ni jambo la kawaida kwa vyombo vya usalama kumkamata mtu bila kuwa na ushahidi wa moja kwa moja. Na hiyo mwendesha mashtaka anaweza kumweka mtu gerezani kwa muda ambao wakati mwingine ni zaidi ya adhabu ambayo kama angekutwa na hatia mahakamani angetumikia. Unakuwa umefanya kosa la kufungwa miaka 3, lakini unakaa miaka 7 gerezani. Maana hata kama ungekutwa na hatia basi ungekuwa ushatumikia vipindi viwili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza, kinavunja kwa kweli haki ya mtu. Na unamkamata huna sababu ya kumkamata, huna ushahidi wowote. Kwa sababu kama ungekuwa na ushahidi basi ungemtia hatiani, na ungemtia hatiani ungekuwa umeshamfunga, ameshaondoka, ameshakuwa mtu huru. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Ofisi ya mwendesha mashtaka ni ofisi ya umma iliyoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa vifungu vya 9, 10 na 16 vya sheria ya ofisi ya mashtaka namba 27 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Hivyo hii ofisi inatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa weledi na ufanisi mkubwa ili kuhakikisha kwamba si tu kwamba haki inatendeka bali ionekane inatendeka kama ambavyo wataalamu mbalimbali wa masuala ya sheria husema, haki iliyocheleweshwa ni haki inayonyimwa.
Justice denied is just delayed. Ndugu wanahabari, licha ya ofisi ya DPP kuwa ofisi ya kikatiba, lakini ofisi hii imeonekana kushindwa mara nyingi kutimiza majukumu yake kikamilifu, ikiwemo kusababisha watuhumiwa wa makosa mbalimbali kukaa gerezani kwa muda mrefu bila kesi zao kusikilizwa kwa kisingizio cha ushahidi kutokamilika. Kwa hiyo taasisi ya Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania pamoja na LHRC tunapenda kutoa wito kwa serikali kama ifuatavyo. Kwanza, awafutie mashtaka au awafikishe mahakamani. Hivyo vitu viwili, futa mashtaka kama una ushahidi au wafikishe mahakamani kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kuzingatia haki zao za kikatiba. Lakini hii familia ya Ulatule iliyokaa kwa miaka 7 gerezani, kwa mamlaka alionayo anaweza akawafutia kwa makosa hayo kwa nolle prosequi kifungu cha 91 cha mwenendo wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ya mwaka 2022. Lakini pia ifanyike uchunguzi wa kina, inquest, inaitwa inquest, uchunguzi wa kifo kuhusu kifo cha marehemu Sheikh Said Mohamed Ulatule, na utaratibu huo uendelee kwa watu wote wanaopoteza maisha wakiwa mikononi mwa vyombo vya dola. Na uchunguzi, na kuna sheria nyingine inaitwa sheria ya uchunguzi wa vifo sura namba 24 ya mwaka 1980 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Huwa inataka uchunguzi ufanyike kwa vifo vinavyokuwa vya wenye utata. Tatu, serikali iwaachilie uhuru au iwape haki ya kujitetea mahakamani watuhumiwa wote waliokaa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja bila mashauri yao kusikilizwa. Ukiacha hili swala, hata kwa ujumla, kwa sababu magerezani kuna hizi kesi nyingi sana. Hata tushakwenda Segerea tulikuta kesi nyingi. Zingine tukazitetea, wengine wakasikilizwa kweli na kesi zikaisha. Kwa hiyo kufanyike utaratibu wa magereza yote ambao watu wameshakaa mwaka mmoja au zaidi wasikilizwe kwa haraka ili waweze kupata haki yao. Namba 4 na mwisho, Tume ya Haki Jinai inayoendelea na zoezi la kukusanya maoni nchini itumie fursa hii kupendekeza kwa Mheshimiwa Rais watuhumiwa wote wa makosa ya ugaidi waliokaa mahabusu kwa zaidi ya mwaka mmoja, ambao baadhi yao hivi sasa wamefikisha miaka 10 gerezani bila kesi kusikilizwa. Mkurugenzi wa mashtaka DPP awaachie huru kama hamna ushahidi, kwa vile viashiria vingi vinaonyesha kweli kuna uonevu, kwa sababu kama ushahidi ungekuwepo basi ungekuwa ameshatiwa hatiani.
Na hili ni muhimu likazingatiwa kwa sababu hata katika maelezo au taarifa iliyotolewa na Jamhuri ya Muungano, Ofisi ya Rais, ya kuifahamisha umma kwamba Rais ameunda tume ya kupokea maoni kwa ajili ya kuboresha mfumo wa haki jinai na baadhi ya sheria, vyombo vinavyoshughulikia haki jinai na sheria. Ukisoma maelezo ya mwanzo kabisa, ile taarifa inaeleza maelezo ya wananchi ya muda mrefu, kwamba wananchi kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamikia baadhi ya sheria kwamba ni sheria za ukandamizaji, na vile vile utendaji wa vyombo vya haki jinai pia ni mbovu. Haya ni maelezo, ukisoma taarifa iliyotolewa na Ofisi ya Rais yako ni maelezo ya mwanzo kabisa. Hii ndio hali halisi ya nchi yetu. Sasa kwenye taarifa hii tumegusia pia masala yale yanayohusu nchi, kwa mfano swala la kumkamata mtu, chombo cha usalama unamkamata mtu raia, lakini unampeleka mahakamani, alafu unafika mahakamani unasema kwamba naenda kutafuta ushahidi. Lakini kunakuwa na kitendawili kikubwa sana kwamba ulipomkamata ulimkamata kwa nini? Na wewe umefika mahakamani umetamka kwamba huyu mtu amefanya uhalifu fulani. Maana kama umetamka kwamba huyu mtu alifanya uhalifu, ni wazi kwamba umemwona. Kama hukumuona basi yuko aliyemuona afu akakueleza. Hakuna ushahidi mkubwa zaidi ya huo kwamba wewe uliona au wewe hukuona, kuna mtu ameona, yule aliyeona ndo kakwambia wewe. Kwa sababu ya taarifa hizi mbili, ima ile taarifa ya kuona wewe mwenyewe au ile taarifa ya kuambiwa, ndio umemkamata huyu mtu ukampeleka mahakamani. Unafika mahakamani unasema kwamba natafuta ushahidi. Sasa huu ni mfumo wa ajabu sana. Lakini uamuzi ule pia unagusa haki nyingi sana za msingi za watu. Unamtoa mtu katika jamii, mtu ambaye ni kiongozi wa familia, mtu ambaye familia inamtegemea, wanaye, ada, matibabu, chakula na kila kitu. Unamtoa katika jamii, unampeleka gerezani. Na anakaa gerezani mwezi, mwezi wa pili, mwaka, mwaka wa pili, mpaka miaka 10. Hii sio serikali au sio mfumo ambao umezingatia ubinadamu hata kidogo au haki.
Na hii hali inaendelea kwa nchini kwetu kwa muda mrefu. Na baadhi ya watu ambao wamewekwa gerezani, wengine wamekufa kwa mateso wakiwa mikononi mwa hivyo vyombo vya dola. Na wengine ndo kama hivi tunavyoona sasa hivi wanakufa kama alivyokufa mzee Ulatule. Hapa imeelezwa kwamba kwenye press yetu kwamba kile kifo kimeletwa utata kwa sababu kuna maelezo yanaonyesha kwamba amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Lakini huyu hakufa kwa ugonjwa wa moyo, amekufa kwa sababu ya mshtuko wa moyo. Maana yake wakati wenzake wanawasilisha ule ukandamizaji unaofanyika kupitia kwenye mfumo wa sheria dhidi yao na yale mateso waliopitia, ndipo ambapo alipopata fursa ya kuzungumza akashindwa kufikisha ule ujumbe wake. Kwa hiyo moyo ukajaa, akaanguka chini akafariki. Kwa hivyo huu sio ugonjwa wa moyo, ni mshtuko kutokana na yale mateso aliyopata, ambayo mateso yanatokana na ule udhaifu wa sheria uliopo ambao unatumiwa na vyombo vya dola kumkamata mtu halafu ukamweka kwenye mateso makubwa, kwa sababu hawa watu ni mahabusu, lakini wanaishi gerezani kama watu waliohukumiwa. Wanalala pale anapolala mfungwa, wanakula chakula anachokula mfungwa, yani kila kitu kinachofanyika pale yeye na mfungwa hakuna tofauti isipokuwa zile anwani kwamba huyu ni mahabusu na huyu ni mfungwa. Sasa huu ni mfumo wa sheria mbovu kabisa ambao tunafanyiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hili tukio ni tukio kubwa, lakini la pili, ndugu zangu, ni kuwepo na sheria kandamizi. Hawa watu wanafanyiwa haya, wanafanyiwa kwa mujibu wa sheria zilizopo nchini. Na tuzingatie kwamba hata wakoloni walipokuwa wanatukandamiza sisi, sio kwamba walikuwa wanatukandamiza kiholela, walikuwa wanatukandamiza kwa mujibu wa sheria. Yaani walikuwa wanatunga sheria halafu wanawakandamiza wananchi wale mataifa wanayotawala kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi pia tuna sheria za namna hiyo, sheria kandamizi. Na ajabu ni kwamba kila watu wanavyofanya jitihada, hizi sheria zinalindwa. Na sio zinalindwa tu, isipokuwa zinaongezwa. Masheria kama haya ya ugaidi, sheria ambayo haitendi haki, inamuondolea yule mtuhumiwa haki zote zile ambazo ni za msingi, sheria ambazo hazina maslahi na sisi. Napenda sana kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, mna nafasi nzuri sana ya kuweza kusaidia taifa letu. Kuna umuhimu sana wa kurejea maelezo ya Bunge ya mwaka 2002 wakati mswada huu wa sheria ya ugaidi ulipopelekwa bungeni. Wabunge walifanya mjadala mkubwa sana na walitoa hoja nyingi sana za msingi kabisa. Kilichotokea ni kwamba kwa ujumla ni kwamba wabunge wote walikataa ile sheria na walieleza wazi. Walisema hii sheria ni sheria ambayo kwanza kabisa imelenga dini na kwa msingi huu itatugawa. Lakini sheria ambayo inatoa fursa ya mataifa makubwa kuingilia mambo ya ndani ya taifa letu. Kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria kuna vyombo vyetu vya usalama vinalazimika pia kutoa taarifa kwenye vyombo vya kimataifa na mambo mengine mengi kabisa. Wakapinga ile sheria. Lakini baadaye ndio masuala yetu haya ya kisiasa inaonekana kwamba kupitia wabunge wote ni wa chama kimoja na kadhalika, walishinikizwa wakapitisha. Na haya walitamka wao wenyewe. Kwa sababu baada ya kupitisha ile sheria, wabunge, waandishi wa habari waliwahoji wabunge, kwa nini mmepinga ile sheria alafu baadaye mmepitisha? Wakasema bwana, kulikuwa kuna shinikizo. Na nakumbuka wakati msemaji wa serikali alikuwa ni waziri mkuu mzee Malecela, alipoulizwa kwa nini mmepitisha sheria, akasema tutafanyaje, ndio wakubwa walikuwa wanataka, ndio namna ya kuishi na wakubwa. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kurejea yale maelezo ya wabunge waliotoka kwenye bunge lile la mwaka 2002 kuelekea kwa sheria. Ni rejea nzuri sana, inaweza kutusaidia sana katika kuleta mabadiliko. Hizi ni sheria zinatakiwa ziondolewe. Katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria kandamizi. Nakumbuka wakati wa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliunda tume ya Jaji Nyalali, kitu kama hivi nafikiri, au Kisanga, Nyalali. Na ile sheria na ile tume iliorodhesha sheria kandamizi nyingi sana, na wakataka zifutwe, hazikufutwa, zimo. Kwa maana katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria kandamizi zilizopo ambazo zinatakiwa ziondolewe, na miongoni mwa hizo sheria ni hizi zimeongezwa kama sheria kama hizi ambazo za ugaidi, sheria za mateso ya watu. Kwa hivyo hili jambo ndugu zangu ni jambo zito. Haya, mfumo wetu ni mfumo ambao hautendi haki, lakini unaleta udhaifu mkubwa sana na makosa makubwa sana. Unapokamata mtu alafu ukaa naye jela, ukaa naye mahabusu miaka 10, Halafu miaka 10 unasema unatafuta ushahidi. Sio kweli. Isipokuwa ni kwamba wewe tu unatumia fursa ile kumtesa mtu. Kwa nini? Kwa hivyo wito wetu mkubwa ndugu zangu ni kwamba tunatakiwa tusimame imara, tuhakikishe kwamba kuna mabadiliko makubwa sana katika vyombo vya jinai, lakini baadhi ya sheria vile vile hizi sheria zirekebishwe na zingine zifutwe kabisa, kwa sababu ni sheria ambazo ni kandamizi. Hakuna uhalifu wa kabila kwamba kuna kabila moja sio la Wasukuma halafu wao wanaweza kuwa ni wahalifu maki Wasukuma wote kwa ujumla, au kabila yani uhalifu wa dini kwamba kuna dini fulani ni wahalifu, au kabila la familia fulani ni wahalifu. Ndio kinachojitokeza kwenye swala hili. Mtu mzima, mtu wamemkamata akiwa na miaka 89. Leo hii yuko gerezani ana miaka 96, yuko ndani 96 yuko ndani, mtu mzima. Na ndugu yake ndio marehemu amefariki akiwa na miaka 80. Halafu kuna wengine sasa ula utule ula tule, uhalifu gani wa familia? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda kukazia hiyo na kuonyesha kwa kipindi hiki ambacho tunadhani kwamba kuna tume iliundwa na rais, haya matukio yanatokea ni matukio ambayo ni yanatakiwa kuzingatia sana ili kuweza kuleta mabadiliko ya tija, yenye tija katika vile vyombo vya haki jinai na baadhi ya sheria zile ambazo zinazotuongoza hapa nchini katika masuala haya ya jinai.
Kwanza tunashangazwa sana na hili jambo. Hili jambo kweli limetufika kwa uzito mkubwa na limetuathiri mno. Yaani naposema limetuathiri mno, limetuathiri kwa kiasi cha hali ya juu mno. Hali hiyo imetushangaza kweli. Sisi limetokea, tulikuwa tunasikia tu katika vyombo vya habari kwamba kwetu imetokea taharuki, watu wamevamia na walikuwa na silaha. Taharuki ilikuwa kubwa, watu wakaanza kukimbia kimbia. Tukahisi labda pale kwetu sehemu zote ambazo wa jamii yote ilikuwa kule, lakini cha kushangaza kumbe ilikuwa imeguswa familia yetu peke yake. Kweli baada ya hilo kutokea, athari zimejitokeza nyingi mno, majumba kuvunjwa na mali nyingi zote kupotea. Lakini familia yetu sisi tunachokijua, walikuwa ni watu wanaojihusisha na kilimo, ni watu ambao walikuwa wanazalisha chakula kingi sana pale, walikuwa na mazao mengine ya biashara kama michungwa, nazi na nini, na kweli walikuwa na maeneo makubwa mno. Mpaka sasa hivi kusema kweli hakuna kitu. Kwa hiyo athari imeendelea hivyo na watu wamekamatwa wengi, lakini familia yetu imekamatwa na hilo jambo liligusa katika familia mzima. Wapo waliopotea kabisa ambao mpaka leo hatujui wako wapi, lakini familia yetu miongoni mwao ndio viongozi wa dini na walikuwa wana madrasa pale wanasomesha na wana mchango mkubwa sana katika jamii ya pale. Kwa hiyo ni jambo kwetu ambalo limetupa athari moja kubwa sana katika jambo hili, kuanzia wao wahusika ambao wako ndani, wengine wamepotea, mpaka sisi kwa ujumla. Imetupa athari moja kubwa sana. Na familia yetu mpaka leo ukienda pale bado hatupati majibu ya kutosha hata katika jamii ya kusema kwamba hawa watu walikuwa na dosari yoyote. Mpaka leo hii hatujapata. Kwa hatujui sababu ni nini ambayo iliyotokea mpaka kufikia hapa hii hatua tuliofikia. Hiyo ni athari imetuathiri kwa kiasi kikubwa. Kama hivyo na wengine mpaka sasa hivi wanafariki wakiwa katika mikono ya serikali. Tunazidi kuumia zaidi. Wameacha watoto, wake zao, wajukuu zao, wanahitaji mahitaji yote kama wanadamu wengine, kusoma na nini. Mimi binafsi pale na watoto 10 wanahitaji kusoma, kiasi kwamba mpaka wengine nashindwa kuwasomesha, yaani huduma zao za msingi wanazikosa. Kwa hili limetupa athari moja kubwa sana kwa kweli. Inatutia machungu mno mno. Nashindwa kuongea kidogo, naumia. Naomba niishie hapo.
Mashehe wote waliokuwepo gerezani wanatuhumiwa kwa tuhuma za ugaidi, na si hakuna mwingine ambaye yuko gerezani kwa kesi nyingine ambayo ni ya kawaida. Na Ukiuliza hivyo kwa maana kwamba kwa maana mashehe, ina maana ni kwa maana ile hadhi ya kwamba ni kiongozi, lakini hawa viongozi wako pamoja na waumini wao ni wengi sana kwa ujumla wao. Ile idadi ya mashehe kama mashehe kwa maana ya hadhi hiyo naweza nikakupa baadaye, kwa sababu wako ambao bado wapo, lakini kuna wale ambao waliotoka kama vile kina Sheikh Fadhili, kina Sheikh Mselem. Hawa waliobakia naweza nikakupatia hiyo idadi kwa maana ile ya hadhi ni ngapi, lakini kwa maana ya wote kwa ujumla ni wengi sana. Yaani sasa hivi katika gereza la Segerea wako 70, yani wao pamoja na wale wafuasi wao waumini. Gereza la Ukonga wako 70 na Tanga wako 23 katika gereza la Maweni, na Arusha wako 23 katika gereza la Kisongo, na gereza la Morogoro mjini wako 21 kesi hizo hizo. Alafu kuna sikujiandaa kwa ajili ya Butimba wapo, Mtwara na Tabora pia kuna idadi ya hawa wafuasi wapo. Kwa hivyo ni idadi kubwa ambao wako gerezani kwa muda mrefu, na wote hawa wako gerezani, hakuna ambaye yuko chini ya miaka 6, miaka 6 mpaka 10. Na maelezo ni yale, kwa maana kwamba upande wa jamhuri bado wanatafuta ushahidi, lakini wamewatuhumu kwa kesi za ugaidi, na madhara ni makubwa sana, kwa sababu familia zao zimesambaratika, lakini wengine wamepata hasara kubwa sana. Nakumbuka mmoja katika watu ambao walikuwepo gerezani, yani yeye amefutiwa mashtaka kama miezi 6 iliyopita, lakini alipokamatwa nyuma yake tena walikuja akachukua watoto wake watatu. Watu wale walikuja kumchukua nyumbani kwake, wakaonekana ndo wale waliokuja kuchukua watoto wake watatu. Sasa yeye amekaa gerezani miaka zaidi ya 6, hapo ametoka. Lakini alipotoka wale watoto wake watatu hawajulikani mpaka leo wako wapi. Kwa maana kwamba yeye mwenyewe amekaa gerezani miaka zaidi ya 6, alafu na watoto wake wamepotea, yani hawajulikani wako wapi. Kwa utaratibu huo. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba wako gerezani kwa muda ni wengi sana. Ni wengi sana, ni idadi kubwa. Sasa baya zaidi na kitu ambacho ndicho walicholalamikia hata wabunge wakati ule, kuonyesha kwamba sheria itatuletea madhara makubwa. Yaani haya yanatokea, waliyasema wabunge kwamba kitakachotokea ni hiki kama sheria ikipita. Na wengine walikwenda mbali zaidi. Wakasema endapo sheria itapita, nakumbuka maelezo, mkienda kwenye Hansard za bunge mtakuta. Ikipita sheria, yani kizazi kinachokuja kitakuja kutulani. Hii ni maelezo yalitolewa na wabunge bungeni pale. Ni sheria mbaya sana. Kwa hivyo kwa kifupi niseme kwamba wako wengi ambao wako gerezani kwa zaidi ya miaka 6 mpaka 10. Hii ni ushahidi tosha kwamba hakuna ukweli kwenye jambo hili. Hakuna hilo tatizo. Maanake hao watu wanaokamatwa na kuitwa magaidi, watu waovu wakawekwa ndani. Ukienda kwenye mazingira yale wanayoishi, hakuna hiyo sifa. Ni watu ambao kwenye mazingira wanaishi ni watu wenye heshima. Kwa mfano, huyu amezungumza familia yao. Familia yao ni wakulima, ni wazalishaji wa chakula, wanazalisha mpunga pale kwao na mihogo na bidhaa zingine. Jamii inanufaika kutokana na familia, ni familia kubwa. Kwa hivyo ni watu ambao kwenye jamii wanapendwa. Lakini sisi inachoshangaza ni kwamba inakuwaje hivyo vyombo vyetu vya intelijensia inaweza ikaona uhalifu ambao kwenye eneo halisi haupo. Yaani mnaelezwa kwamba intelijensia inaonyesha kwamba hapa kuna ugaidi, huyu ni gaidi. Sasa intelijensia imefanyia hiyo, intelijensia wamefanyia wapi uchunguzi wao? Kwenye eneo halisi hakuna tatizo, hakuna tatizo linalotokea, hakuna chochote kinachotokea. Wale watu wanaokamatwa ni watu wanaoheshimiwa pale mahala, jamii inawathamini, inawaheshimu. Ukienda, hii ndo nani mkanganyiko uliopo juu ya hii sheria na yale yanayotokea kwenye jamii yenyewe halisi. Ukienda hakuna tatizo. Watu wanaokamatwa ukienda kule kwenye jamii ni watu wanaoheshimika, wanaopendwa, wanaothaminiwa. Huku kwenye intelijensia watu wao wanaonekana ni magaidi. Thibitisheni basi ugaidi wao, hakuna ushahidi. Kwa hivyo kwa kifupi niseme kwamba ni wengi kama kwa idadi niliyokupa. Yaani kuna mambo ambayo yanapewa kipaumbele, lakini kuna mambo ambayo nafikiri kwamba hajapewa kipaumbele inavyostahili. Naona kipaumbele zaidi kwa kwenye mambo ya siasa, kwa sababu hata tunapozungumzia maridhiano haya, Ni kwamba yani ina maana kwamba serikali kama hivi imesikia kilio cha makundi fulani yalikuwa yanalalamika, halafu wao ndio sasa wakatafuta njia fulani ya kuweza kukaa nao meza moja ili wazungumzie yale malalamiko. Ndo hali jinsi ilivyokuwa kwamba kuna makundi yanalalamika, alafu serikali ikaona umuhimu wa kuwasikiliza, wakakaa kwenye meza wakazungumzia. Sasa makundi yaliyosikilizwa ni makundi ya kisiasa, ndio tunaona kama wanaita kama hivyo vyama vya siasa wanakaa wanapanga utaratibu, wanawasikiliza na kadhalika na kadhalika. Lakini malalamiko yanayohusu haki za wananchi haya sio hajapewa kipaumbele. Yaani hatuoni mahala ambapo imezingatiwa kwamba wananchi wanalalamikia haki zao za usalama wao, hali zao za maisha, maisha yamepanda sana, yako juu. Yaani hatuoni kwamba haya yanazingatiwa, sio katika mambo yaliyopewa kipaumbele. Kwa hivyo swala la maridhiano ni swala zuri, lakini tunavyoliona sisi katika nchi yetu limekwenda kwenye eneo moja sana la kisiasa zaidi kuliko ni maeneo mengine. Kwa hivyo wito wetu ni kwamba hili swala lipanuke, na hasa kwenye eneo hili ambalo linahusu usalama wa raia. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa. Yaani huko mtaani kuna vikosi vinakwenda kuchukua mtu kwenye familia. Yaani mtu anakwenda kuchukuliwa kwenye familia yake na inakwenda gari wanaiona Land Cruiser inakwenda pale na watu wanakwenda pale, wana radio call, wana nini, wanaonekana, wanamchukua mtu. Baadaye mtu anatafutwa kwenye vituo vyote vya polisi, mtu hapatikani. Pia ni sio jambo dogo. Yaani mtu anachukuliwa kwenye familia yake alafu apotea. Anapotea moja kwa moja, maana yake familia inamkosa yule mtu. Hiyo hali. Sasa hili ni eneo ambalo lingepewa kipaumbele sana, sisi tulikuwa tunafikiria. Sio siasa tu. Ilikuwa ni eneo ambalo lipewa kipaumbele sana. Usalama wa watu ni mdogo sana huko mtaani. Watu wanalia. Haya mambo yasikie yako kwako, yako kwa mtu mwingine, yasikufike wewe mwenyewe. Yaani hili jambo lisikufike wewe kwamba ndo kaja kuchukuliwa baba yako, kaja kuchukuliwa mama yako, kaja kuchukuliwa kaka yako, ameondolewa kwenye familia. Hiyo sikia kwa mtu mwingine. Lakini usisikie imekufika wewe. Na sio mtu mmoja sasa. Hawa ndio watu wengi wamepotea. Huyu hapa anazungumza watu watano hawajulikani wako wapi. Ilikuwa ni jambo ambalo lilitakiwa lazima lipewe kipaumbele. Na huko nyuma sisi tumewahi kutoa wito muhimu sana wa utaratibu kabisa. Tumetoa wito kwamba serikali iunde tume, bunge liunde tume ya bunge huru. Tuende kwenye maeneo kule kwenye jamii tukaongee na watu, tuwaulize kuna tatizo gani, nini kimetokea. Lazima tuwe na utafiti, tuwe na maelezo ya utafiti, maelezo ambayo yatatuwezesha kujua hali halisi ikoje katika jambo kama hili. Utapanga baada ya kujua ndio unaweza kufanya marekebisho. Kama hujui huwezi kufanya marekebisho ya maana. Kwa hiyo lazima ziundwe tume, ziende kwenye maeneo husika, ziwaone wale waathirika, tuzungumze na watu, tusikilize maelezo yao, ndipo tutakapoweza kuja kukaa kwenye meza tukajua kwamba tatizo likoje na tunaweza kulitatua vipi.
Swali la kwanza la tatizo likoje, swali la watu kukaa muda mrefu kwenye mahabusu na kesi zao zinakuwa zinachukua muda mrefu. Tatizo ni kubwa sana sana sana. Na kama mtakumbuka sisi tumeshafungua kesi zaidi ya 10 strategic case au kesi za kimkakati za kupinga baadhi ya matendo, za kupinga baadhi ya sheria, kwa sababu pia kama alivyosema Sheikh kwamba kuna sheria inatungwa ambayo ni kandamizi. Na mara nyingi sheria sio haki na haki sio sheria. Kwa sababu kuna sheria ambayo ipo sheria lakini sheria ambayo haitendi haki. Kwa hiyo ndio tumekuwa sisi tuko tukizipinga mahakamani na karibu zote tumezishinda. Watu tunashinda kesi zote. Kwa hiyo inabaki sasa kwa serikali kurekebisha yale ambayo mahakama imeamuru. Kwa hiyo mojawapo ni kuundwa kwa tume ya haki jinai ambayo tumeiomba siku nyingi sana hii tume ifumue utaratibu mzima wa haki jinai. Imeundwa tume, kwa kuna changamoto ya composition au watu wale ambao wanaunda tume, lakini sio hoja. Tume imefanya haki, imetuita hata sisi tumekwenda kule, tumetoa mapendekezo yetu nini kirekebishike. Kwa hiyo wakati bado tume inaendelea kufanya kazi, ndio yametokea matatizo ya mzee wake Ulatule. Kwa hiyo sasa hatuwezi kunyamaza tukasubiri mpaka tume ya haki jinai imalize kazi, haiwezekani. Kwa hiyo wakati tume ya haki jinai inaendelea kufumua mfumo, basi na sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba haki za watu zinatendeka. Kwa msiba ule ulitushtua sana, yani ule kifo kilitushtua sana mpaka tukasema hii imezidi. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuje pamoja kwa ajili ya hii jitihada. Na lakini pia ieleweke kwamba sio kwamba sisi tunatetea uwepo wa ugaidi. Ugaidi ni kosa pia katika haki za binadamu. Ni kosa na ni jinai mbaya sana kwenye international crimes. Kwa Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ugaidi. Kwa hakuna mtu anayetetea ugaidi, lakini ugaidi usitumike kama kigezo cha kuvunja haki za baadhi ya watu. Kwamba kuvunja haki za baadhi ya makundi ya watu, kuvunja haki za baadhi ya haki za watu za wanafamilia fulani. Ya, kwa hiyo haki itendeke. Kwa hiyo hata kama kweli walikuwa wanatuhumiwa kwa hilo kosa, mbona hawajafikishwa kwenye hatua ya kusikilizwa mahakamani ili ushahidi uweze kutolewa, hukumu iweze kutolewa, waseme kama ni magaidi kweli basi ushahidi tutakuwepo. Kama sio magaidi basi wataachiwa huru waendelee na maisha yao. Ya, kwa hiyo ieleweke kwamba sisi hatutetei ugaidi wala hatutetei vitendo vyovyote ambavyo ni vya kunyima usalama wa nchi hii, kwa sababu hata usalama na amani ni haki ya binadamu pia. Lakini tunachokataa ni process, ni utaratibu wa kisheria ambao unaminya haki za baadhi ya watu na ni very targeted, yani kama vile inapokuwa genocide au mauaji ya kimbari, unalenga watu fulani wanaofanana. Kwa hiyo hicho kitu ambacho tunakipinga sana.